Hii ni Mtoro TV.
Tupo na mume wa mshindi wa gari jana. Kwanza asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah khairi.
Waitwa nani wewe?
Naitwa Saidi Muhammad.
Sawa. Ulikuwepo katika viwanja vya Mkapa pale?
Nilikuwepo alhamdulillah.
Okay. Mlidamka saa ngapi? Ulikuja na mkeo ama kila mmoja amekuja kivyake?
Wao walitangulia na gari ya mapema, mimi nikachelewa kufika kidogo.
Sawa. Kuna comment niliona jana watu wanasema mtu ameenda uwanjani na daladala alafu karudi na gari. Na wao walikuja na daladala ama private walikuwa washajiandaa?
Na wao pia wamekuja na daladala, lakini ndio Allah alipanga kwamba mke wangu apate zawadi ya gari. Alhamdulillah, twashukuru Mungu kwa kweli.
Sawa sawa. Kabla ya kutoka ndani jana mlisali, mliomba, mlifanya kitu gani?
Ni kawaida yetu kumwomba Allah siku zote, kwa sababu ndio maisha tunayotakiwa kuishi. Tukiamka asubuhi tuanze na maombi, lakini pia ilikuwa tunaenda kuitikia wito wa Qur'ani. Basi Allah alhamdulillah naye akaonesha maajabu ya Qur'ani kwa kutupa neema ya gari, alhamdulillah.
Sawa sawa. Tuambie sasa umejisikiaje? Furaha yako iko wapi? Neno la kuambia watu ambao hawapendi kufuatilia maneno ya Mwenyezi Mungu.
Kwa kweli nimejisikia vizuri na furaha yangu ni kuona kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupenda waja wake pale tunaposhughulikia mambo yake ya Qur'ani na mambo ya khairati nyingine. Wito wangu kwa watu wasiache kuitikia miitikio kama hii ya kheri. Kila wanaposikia kuna mwitikio wa kheri basi wahudhurie kwa wingi, sababu kama sisi tulihamasishana, mimi mke wangu, kwamba sote tuende kushuhudia mashindano ya Qur'ani, na mwisho wake alhamdulillah Allah akajalia neema hii.
Sawa. Turudi kwenye moment ya uwanjani. Pale kwenye TV uliangalia? Wakati ndo anatajwa?
Hapana, sikuangalia mpaka nikashtuliwa. Kwamba bwana alindeka naye akaniambia hebu angalia yule sio mke wako. Kuangalia alhamdulillah ndo mke wangu bwana.
Mlikuwa na gari jingine ama ndo la kwanza?
Hapana, hii ndo ya kwanza katika maisha yetu toka tunaanza maisha, ndo gari yetu ya kwanza.
Sawa sawa. Mmeshabahatika kupata mtoto?
Bado hatujapata mtoto.
Sisi tuwatakie kila kheri na tuwatakie maisha mazuri kuanzia hapa sasa yawe makubwa zaidi.
Inshallah khairi kwa pamoja na nyinyi pia, Allah azidi kuwafungulia katika maisha yenu kwa pamoja inshallah, na Waislamu wote.
Kama mwanaume, neno la kumwambia mufti wetu wa Tanzania.
Neno la kumwambia mufti, sisi tunampenda sana, ndio kiongozi wetu, ndio amiri wetu na ndio jeshi letu bora ambaye kuwa anatusimamia katika harakati zetu za kidini na za kijamii. Alhamdulillah, Allah ampe afya njema na azidi kumuongoza na kumpa umri mrefu wenye manufaa na yeye na kunufaisha jamii na Waislamu wote.
Shukrani.
Asante sana.
Asante.
Hii ni Mtoro TV.